Tuktuk wametoka kwa boda boda. Watu ya maroli wametoka kwa boda boda. Kwa pikipiki tuna malandlords wale tumeweza kuconvert. So boda boda ni channel ya kila mwananchi. Unapita pale tunakuunda, unaweza kwenda mahali roho yako iko. So boda boda is just a springboard to take you to the next level. Hatutaki uendeshe boda boda miaka 15, hapana. Tunataka uondoke kwa sababu nayo youth wale wanaingia, tunawaconvert wanaweza kusonga. Na we have successful stories, hata wale wameketi hapa, we have successful stories ati wewe hiyo bar umefungua, umetoa pesa kwa boda boda. So wakati tunasema hustlers, ni kuunganisha hiyo shilingi 50 inakuwa 100, unafungua biashara ingine. Vile unaendelea kukua, unaondokea wengine kwa sababu tunaendeleza generation.
My friend Maina, you spoke like a professor. And I am amazed at the understanding and the knowledge and the experience that you people have. I am amazed. Nikisikia wale ambao wanadharau biashara ya boda boda, they should listen to you. Yeah, you speak 10 times better than they speak. Kwa sababu mumetueleza vile hii biashara kidogo inapangana mpaka inakuwa biashara kubwa. Mumesema vile pale chini mtu wa boda boda anaanza akipata pesa, aanzi na kuspend, anaanza na kusave. So, I mean, surely hakuna vile mimi nitaongezea hiyo umesema, Peter, you have spoken better than I would have done. Ule ambaye yako chini pale, we are saying it is time we have a conversation about ordinary people and their ordinary hustles. It is time we give a ladder to the man at the bottom so that we can all be climbing up. It is not a must that the majority must be at the bottom of the pyramid. We can change that pyramid so that we can change the status of every Kenyan. Mimi nashangaa katika Kenya hii, nikikutana na watu wa Nairobi Stock Exchange hakuna mtu analalamika. Nikikutana na watu wa Kenya Bankers Association hakuna mtu analalamika. Lakini ukikutana na mahasla boda boda watu wanapiga kelele. Why? Kwa nini? Madharau ni ya nini? Na tukisema tunaongea mambo ya biashara ndogo, mambo ya Mkenya wa kawaida, sio ya kwamba tuko na shida na Mkenya mkubwa ama mambo wako na watu wako. Hapana. Unajua shida ni kwamba kuna watu wanaamini ya kwamba ili mmoja awe tajiri lazima mwingine awe maskini, ama ili mtu alale akiwa ameshiba mwingine awe alale akiwa na njaa. Hapana. Inawezekana sisi wote tusilale njaa. Inawezekana sisi wote tuwe na mali.